Endelea ongea. Kitu nataka kusema ni hii. Kama Rigathi Gachagua anataka kuimpeachiwa, pia William Ruto lazima pia yeye afuate hiyo laini, sababu wewe huwezi. Rigathi Gachagua alitoa pesa yake kwa mfuko akaweka campaign, William Ruto akapita. Ati sahi kuna kumbavu zingine zimekuwa mkutano usiku usiku, ati zinataka kuimpeach Rigathi. Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, ukiimpeach, ukiweka hiyo mkutano usiku kuimpeach Rigathi, hata wewe unaenda nyumbani, sababu hata sisi wa Kenya hatutaki Ruto. Ruto hataki Rigathi na sisi wa Kenya hatutaki Ruto. Kwa hivyo wote wawili nyumbani.
Nataka Wetangula aende
Hakuna mtu mwingine.
Unataka Wetangula aende nyumbani?
Sababu mimi ninajua kwa hii serikali mwizi mkubwa zaidi, mwizi mkubwa mwenye anakula hii pesa, mwenye anaongoza kwa wizi ni William Samoei Ruto. Alafu mdogo wake ambaye anapewa slice kidogo, mkate kidogo, amekataa, hataki mkate kidogo, anataka mkate kubwa, ni Rigathi Gachagua. Sasa Rigathi amesema hataki mkate kidogo, anataka kubwa, ati wanataka kumlazimisha aende nyumbani.
Oda, oda hapa tusipige
Hakuna mahali Riggy G anaenda, na kama mnataka aende, mnaenda nyinyi wote. Na mimi nataka kusema namna hii, saa hivi vile tunaongea kule Lebanon, kuna Wakenya kule Lebanon wanakufa sababu kuna vita huko. Alafu kuna mjinga mwingine kazi yake ni kufuata William Ruto left and right na hakuna kitu anafanya. Musalia Mudavadi. I have never seen a stupid person, a CS who cannot perform, a useless CS like Musalia Mudavadi.
Order.
Kenyans are dying in Lebanon right now as I'm talking here. But mtu tu kazi yake ako kule Haiti. What is your business in Haiti? You are not the president. Help Kenyans.
Oda, oda hapo bwana wewe. Bwana, acheni kelele hapo bwana.
Help Kenyans. Saidia Wakenya wenye wako Lebanon. Saa hii Ruto anajua kuiba tu pesa, lakini hajui kusaidia Wakenya. Sasa saidia wale wako Lebanon watoke huko warudi kwa nchi bwana, wasikufe. Mimi nataka kuambia vijana, tafadhalini mchukue kura bwana. Hawa wakumbavu, kuna watu watatu mimi siwataki kuwaona kwa hii serikali. Watu watatu.
Nani na nani?
Mtu wa kwanza William Ruto, wa pili Raila Odinga, wa tatu Rigathi Gachagua.
Hiyo imeisha next.
Mimi ninawaambia hao watu wote ni waizi, hao watu wote ni waizi. Kama nasema uongo, si niliwaambia hapa kuwa Raila ametengewa 30 billion. Hamkuona Haiti pia alikuwa anakagua vile Ruto anakagua. Mimi niliwaambia huyu mzee ni broker, mkakataa. Saa hii alikuwa kule UK, imagine alikuwa na Joho, alikuwa na Olekina. Ni pesa ya kina nani? Si ni pesa yetu. Raila anatembea tembea nayo, alafu kumbavu unasimama hapo ukisema baba tosha. Kumbavu wewe, wewe wacha baba anatembea na pesa yetu. Hao watu ni wakora wote, ni waizi wote, tuwatoe 2027.
Napika hata spika.
Asanteni sana.
Haya, asante bwana spika. Ni tangazo tena huyo nini?
Bwana, hapa mnapiga kelele.
Natangaza hivi.
Oda, oda, sama natangaza.
Tafadhali, mi matangazo yangu ni tu ya wananchi. Watu wa video pia wanaweza ishika waipeleke mbele kidogo. Namo ya tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2024 kuanzia saa 2 asubuhi tutakuwa na harambee hapa ya Jacaranda Bunge FC. So mtu yote yenye iko hapa usisahau hiyo. Watu wote wenye wako hapa tafadhali msisahau hiyo. Tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2024. Tafadhali mkuje mtusaidie, tuko County League, sisi tunaenda kuenda Premier League by 2030, tuko Premier League.
2028. 2030 gani ba 2028 bwana.
2028. Oh, ni 2028. So Mr. Speaker, finally, speaker mwenye ameongea mbele yangu amedanganya kidogo, kwa sababu the Southern Lebanon ndio bomb ilitoka Israel ikapiga, Na there is no Kenyan confirmed that kwamba amekufa huko, so hakuna haja ya kudanganya wananchi, hakuna haja ya kudanganya wananchi, Bwana Spika.
Order, order, order.
Mambo ya mwisho, Bwana Spika.
Wacha ongee.
Mambo ya mwisho, Mr. Speaker, mambo ya mwisho kabisa na sitaongea tena. Mambo ya ndugu yetu bwana anaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni Deputy President of Republic of Kenya. Kama parliament imeona kwamba huyo jamaa ni mkora, huyo jamaa hawezi fanya kazi, huyo jamaa, sisi tulichagua wanabunge kwamba watuamulie, hatuwezi kuwa parliament pamoja. Na sisi tunasema kama wananchi, kama Rigathi Gachagua parliament imeona waende, tafadhali huyo jamaa aende. Sisi tumekubali kama Jacaranda kwamba Rigathi aende. Asante sana.
Songa songa lipua sasa. Sawa. Asante sana. Order, order, order. Asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Kennedy Songa Songa, police spokesman. Mi nasema hivi about Rigathi Gachagua. About Rigathi Gachagua, Deputy President of Kenya Republic. Nataka kumwambia watu hivi. Usione MP ako na power pale kwa parliament. Ule MP yako ulimpigia kura ako na power pale kwa parliament, lakini hapa kwa ground hana power.
Kabisa.
Ako na power pale kwa ile nyumba, akitoka pale mpaka kuja hapa, wewe ndio kuna power. Mwambie ule mtu anapiga kura pale, anataka kutoa Rigathi Gachagua. Wewe unasahau Osoro anataka kutoa Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah anataka kumtoa, Junet wanataka kumtoa na alipiga yes kwa finance bill. Kwani wewe ni mjinga aina gani? Masaa alikuwa anapiga yes pale, alikuwa mbaya. Leo anataka kutoa Rigathi Gachagua, ako sawa. Juu Gachagua si kabila yako. Nataka kumwambia watu hivi, matanga ni tamu kama iko kwa jirani. Ile siku mtu yako ndiye ataanguka chini, hautaongea useme hapa tolewe. Angekuwa Jaluo, wale Wajaluo wanaguruma hapo wangesema ende. Wangesema huyo Ruto asikanyage Kisumu, huyo Ruto asikanyage Nyanza. Ndiye nasema what comes around goes what. Usione kama huyo mtu si binadamu, yeye pia ana feel vile una feel. Nataka kumwambia Rigathi Gachagua, niliona mpaka MCA hapa Nairobi, hati mtu anamwambia hati Melissa Rigathi Gachagua iko nje. Uoni yako wewe ni MCA unachunga watu 12. Wewe unachunga mtu watu 12, wewe si kingpin, wewe hata Raila anaenda EU, wewe unaenda nyumbani, wewe bado unasema Rigathi ni mbaya. Mtu ya kwanza kwenda nyumbani ni Sakaja. Sakaja followed by Ruto. Rigathi Gachagua, I cannot say about something about Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni deputy. Wewe bibi yako anaweza kunyima mtu chakula, brother yako chakula ukikataa. Bibi yako sasa inaweza nyima brother yako chakula. Ukimwambia mpe chakula. It means kati ya Rigathi Gachagua na Ruto nani mbaya? Ruto. Kwa sauti nani mbaya? Ruto. Sasa mbona uweze sema watu wote mbaya? Hata kama degree Gachagua pia anapewa mamlaka kutoka juu. Wewe ukienda kwa gazeti sema ni mlima. Ruto alikuwa anapiga kampeni huko akisema akiingia bei ya majani chai itakuwa poa. Alisema majani chai ya Kisii. Tuseme tu alisema majani chai ya Kisii hakusema. Alisema ya Rift Valley hakusema. Alisema ya mlima. Na Gachagua akisema kitu baba yake alisema yeye ni mbaya.
Si mbaya.
Baba yake angesema majani zote za Kenya bei zake zinaenda nini juu. Gachagua angesema ya mlima, tungesema Gachagua unasema unaongea against baba yako. Lakini baba ndiye amesema ule kijana naona ni mwizi, usitembee na yeye. Ukikosa kutembea na yeye, na baba yako ndiye amesema, na amesema ukitembea na yeye usirudi nyumbani kwangu. Wewe uko na nyumbani. Mtu anakaa hapa anasema Gachagua, ni uko kwa government. Jaluo mzima mtu ametoa ndevu na ananyoa kipara. Anasema kwa government ya nani? Ya hadi amepewa minister for finance.
Bwana order.
Vile Mbadi alipewa finance, Mbadi amekonda. Mbadi anapiga hesabu hakuna. Pesa zote Ruto anaenda naye huko nje. Alafu akirudi hadi Mbadi apige hesabu. Hesabu ya minus. Jaluo anasema niko kwa serikali bwana.
Rudi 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 huko grassroots, chukua kura. Chukua kura. Na ujue important ya kuvote. Wajaluo wenzangu wajui. Wajui. Mtu ameshaonja demu na amejua utamu ya demu. Mtu hajaonja hawezi jua. Utajua hadi na wewe uko nje. Ndiye nataka kumwambia Ruto kama anataka kujua Nailo sana sana Jaluo ni mtu mbaya. Alafu Jaluo hajui kunyamaza na hasira yake. Atamwambia Ruto usikanyage Kisumu. Ati wacha watembee vile wanatembea na baba. Na baba kosi kupata AU. Ruto hakuna mahali utaweka kichwa yako. Hakuna. Utasema na Ruto atarudi sana kuita Gachagua na atapata Gachagua alishaenda. Na Gachagua ni mtu wa kusema kweli. Atamwambia baba, baba hata nilikuwa najua Ruto alikuwa anakudanganya. Umeona? Akicheka. Hakuna mtu ana apart from Jesus Christ. Na kile ni songa songa. Bwana Gachagua ndiye anasema kweli namba ngapi? Namba 3. Gachagua jui kama ni kusema kweli itafanya mtu aone mbinguni. Kusema tu kweli hapa nikikosa kupata Gachagua pale ndani nitamwambia Mungu, you are not fair. Gachagua angeingia. Yu anasema sema kweli na utaokoka. Hakuna madoadoa. Wewe mwenyewe hukupigia Gachagua kura au kupigia Ruto kura. Unataka development. Enda uombe mtu ulipigia kura development.
Ambaye ni Raila.
Ambaye ni baba, tungoje baba ndiye yu ama rudi asimame. Akipita omba development kwa nini? Mimi sikupigia Gachagua kura. Gachagua akisaidia watu wa mlima ni watu wake. Wengine pia wajui maana ya mlima. Wewe uko hapo unasema kwani kuna mtu anaitwa mlima Mount Kenya nini? Hapa kuna Mkikuyu anaitwa mlima. Kuna wengine wanaitwa Njeri, wengine wanaitwa Kamau. Kuna mtu anaitwa mlima. Gachagua anaongea about Mount Kenya. Wewe understanding yako ni low. Kwani Mount Kenya kwa Kiswahili inaitwa nini? Mlima what?
Mlima Kenya.
Na Gachagua anasemaga nini?
Mlima Kenya.
Kwa Kiswahili Mount Kenya inaitwa Mlima Kenya. Ukweli ama si ukweli? Na Gachagua anasemaga mlima what? Anaongea about Eastern geography. Wewe bado una confuse hapa, understanding yako iko low. Kuna mtu sasa anaitwa mlima.
Walifanya hata kwa mtihani Mount Kenya.
Ndiye nasema Biblia inasema tu vizuri, ombeni na utapewa. Na ile masaa ulishikwa, nani alikutembelea? Alikuletea chakula usi? Utauliza ulikuwa wapi? Ndiye Gachagua pale amesimama na watu wa Miritini hapa. Saa hii ndiyo the time wa Kikuyu na watu wa Central, simameni kijana yenu. Kuna wengine wamekuja kwa serikali yenu vibaya sana. Hao watu wako na tamaa. Na ukikaa mbaya watu watagrab kila kitu.
This is the Gachagua himself.
Junet Mohamed.
Wanajulikana. Akina Junet.
Onyesha huyo ndio Gachagua.
Junet angeingia kwa finance. Amefanya Mbadi amekonda. Mbadi amekonda, koti zake sangali zimekaa hivi. Anapiga hesabu hakuna. Ruto amenona, Mbadi anakonda. Ruto ananona, Mbadi anakonda.
Huyo ndio Gachagua sasa.
Ya mwisho ambao tu mtu wa Kisumu anaitwa nani? Obungu wiki. Obungu, wewe ni mtu wa UDA. Wacha kutuchocha ni bunge la wananchi. Ati ulienda kupanga vitu zako huko.
Ya nani?
Ati wewe ni president. Ulipewa pesa na Ruto.
Cartel. Yes.
Toa bunge la Jacaranda hapo.
Wenye ya nani?
Ati wewe ni president ya bunge. Wapi? Sisi tunajua leader yetu. Na tuko leaderless. Juu tukisema president ya bunge tutashikwa wote.
Yeah.
Hadi mtu anasema yeye ni president wa bunge. Hakuna, na bado nasema hakuna. Na hata usikanyage hapa.
Hatumtaki.
Atatupea madoadoa.
Hatuna nini?
Hatuna deni ya UDA, tuko na raia.
Alishakula pesa huko.
Anakula pesa raia ya Ruto na uoni.
Ule mnono kama nguruwe hujui.
Lakini sisi Wajaka tuchukeni kura. Tuache Mbadi asikonde vile amekonda.